Judge huyo hata si judge, huyo ni goon na ni thug na ni mwizi. Huyo ni thug. Mr. Speaker, wacha nikuambie. Tusidanganyane hapa. Hata unaona vijana wetu wenye wanatembeanga na bunduki na wanavaa uniform ya maskari. Hao watu maskari wanawapatianga bunduki. Ama watu maskari wanawapatianga ndio wanawapatianga uniform. Ndio wanakulanga na hao watu wakiona Ruto amewafinya na mshahara, wanapatia vijana wetu, wanawapatia vijana wetu nini? Bunduki na uniform. Hiyo ni vitu tunajuanga. Wewe unataka kuuliza kijana tu hapa Soweto atatoa wapi bunduki? Wewe unafikiria bunduki ni kununua ni tu bob? Haiwezi fika bei, hata risasi yenyewe ndio haiwezi fika bei. Kama nyumba ya mabati na kushinda kulipa utanunua risasi. Wewe unapiga tu tama hapa, nyumba ya mabati imekushinda kulipa hapa. Tu tama saa tu kwa mdomo, ndio una kazi. Nataka niwaambie, government lazima mtuambie hii bunduki huyu jamaa alipatiwa akifanyia nini? Alikuwa ameenda kuiba nayo ama alikuwa ameenda kuua nayo mtu? Aidha huyu judge alipatia huyu jamaa bunduki aende auwe mtu mwenye alimalizia kesi na hakumlipa. Hiyo ndio kitu huyo jaji alifanya. Nikitoka hapo naenda kwa nini Ol Kalou. Mimi nataka niwaambie for free. Ni kitu ya aibu sana. Hata unatumia pesa mingi alafu unapata huyo sasa niseme msichana nataka huyu. Kila siku namnunulia gari. Alafu mtu kama huyu mwenye hana kitu, mwenye anatembea na patipati, anakuja anachukua msichana. Ni kitu aibu. Watu wa government mnafaa mjinyonge. Ni kitu aibu, mnapeleka gas, mnapeleka pesa, mnapeleka mattress. Saa hii mmenyorosha bila CD. Mtaambia nini watu? Bali hii pesa mngeleta hapa Jacaranda, watu wengi wanateseka wakisema two term wapate hata wafungue nayo biashara. Kama huyu hana kazi. Huyu hana kazi wewe, huyu hana kazi. Mdomo ni mingi na hana kazi. Nikukata hapa kwa gunia. Akitusumbua hapa time, Mr. Speaker. Nataka niambie William nani, government ya William Samoei Ruto, mkitaka pesa mnaharibu hiyo, msaidie watu. Msaidie watu wetu wenye wamekwama hospitali, wenye wameenda kuzaa. Mtu amepatia bibi yake mimba, ameshindwa kuenda kutoa bibi. Watoto wetu wengine hawajaenda shule. Chukueni hiyo pesa msaidie watoto wenye hawajiwezi. Kushinda kuchukua pesa mnaharibu huko, mmenyoroshwa saa hii. Saa hii mmeaibika. Wacha niwaambie 2027. William Samoei Ruto kama si maskari, si DCI, si NIS, na kuambia for free. Wewe unaenda nyumbani saa 12. Unaenda, nasikia watu wanaulizanga aendi kwa tu hapa. Hapa. Hapa Sugoi fare 2000, hata ifike 2000 ni 800 Sugoi hapa.
Kwa wheelbarrow.
Bwana anaenda nyumbani. Kwa sababu huyu jamaa kuna mwenye anampenda, hata wenye wamesimama hapa wanakudanganya tu tu kwa sababu kuna kitu wana target. Na hakuna kitu. Nakuambia tu, hata wao wanasemanga hapa Jacaranda, kuna kitu wanapata. Sasa ukifunga tu, wao ndio watasema one term. Na Mr. Speaker, ukitaka kujua Ruto anaenda nyumbani, wale watu wameshikana nao. Oburu kwanza, yeye alikuwa anabebonga na Raila. Yeye alikuwa anasema asipopita anajinyonga. Ukiona Gladys Wanga, Raila ndiye alikuwa anamsaidia. Ukiangalia Tandi, yeye ni kunyoa Jordan na kuvaa boxers zile za 10 bob. Hakuna kitu, hakuna maendeleo. Then mimi nataka niwaambie, wao watu watafanya huyu jamaa aende nyumbani. Wao watu wote ni mafeli, wote wenye nimekuhesabia. Wajaipita. Wamepigiwa kura. Wajaipita. Na watu wameshikana na huyo jamaa. Nikitoka acha niingie kwa mada ya Gachagua. Gachagua, wacha nikuambie kitu moja. Gachagua, mimi sijachukia Wakikuyu, lakini hakuna mtu mbaya kama Gachagua. Na mimi nataka niwaambie watu wa Mount Kenya, babangu amuke hapa, kama Gachagua anaendelea hivi, wacha niwaambie Kikuyu, simamisheni mtu wenyu mumpigie kura. Kama nyinyi hiyo sijui inaitwa United Position, hiyo United sijui opposition sijui nini hiyo, msimamishe mtu wenyu. Sisi kama Linda Mwananchi tusimamishe mtu wetu, tuone kama mtu atushinda. Na kama Gachagua unajua wewe unaongea hivi unataka kuja kwa Ruto, enda tu kwa Ruto pole pole, tukushinde place na huyo Ruto wako. Na wewe ndio tuletee huyu Ruto. Wewe ndio ulisema Ruto two term. Sasa tena unasema one term. Wacha nikuambie Gachagua, mwanasiasa ongea hiyo siasa unapiga. Hata sisi hapa tunakusupport na hakuna kitu unatupatia. Unafikiria sisi hatuna Wajaluo wa kusupport? Hatuna Waluo wa kusupport. Hata wewe Gachagua umekuja sana. Na heshimu Wajaluo. Kama huwezi heshimu Wajaluo, tutafanya uheshimu.
Na kama unataka kuweka ukabila, basi we enda ufanye siasa yako wa Munyoro peke yako, si kanyaga Nyanza, ama si kanyaga Western, ama si kanyaga Kisii. Hapa Nairobi pia nitakuwekea kaifu, utakimbia. Kwa sababu wewe ni mtu mjinga sana, sijaiona mtu kama wewe. Hakuna mwanaume mkabila kama huyo. Ati wewe Jaluo walikufanyia, yaani kuna bibi yako mwingine tulichukua ndio unaongelea kwa Jaluo kila siku. Kama kuna mwanamke wako tulichukua Wajaluo, kuja tukurudishie mwanamke back na yeye. Bwana, wacha ujinga, wewe ni kiongozi mkubwa. Wacha kuuzia watu uongo. Juzi watu kumbe wewe ndio juzi ulienda ukakimbiza watu walinda mwananchi kwa kudanganya government. Kumbe ni wewe. Kumbe ni wewe. Ni wewe, wewe ndio goon. Wewe Gachagua. Bwana, kumbe wewe ni mbuta Lukaso, kumbe wewe unatusiwanga na kumbe nakutetea hapa. Mimi Gachagua, acha nikuambie, hakuna Kikuyu mwenye na ukabila kama huyo jamaa. Hata masecurity wake ni wa kabila. Siku moja tulienda kwa na unauliza wewe ni nani? Atuweni Kamau. Hata kama unasema Otieno rudi hivi. Bwana, mwache kuwa na ukabila. Mimi nataka niwaambie, kama bado mnaendelea na ukabila, mtu atarudia. Wacha niwaambie. Atarudia tu. Hivi mnafanya hizi. Na mimi nataka niwaambie wajele wetu, mwache kuweka James Orengo kwa mdomo wenu. James Orengo yeye hajaisema nenda kwa Gachagua. Sisi James Orengo anafuata Gachagua. James Orengo anafanyanga rally zake peke yake. Na James Orengo hategemei Gachagua. James Orengo anajitambua mwenyewe. James Orengo ni mtu mwenye ametahiriwa. Alisimama saa 11 akatahiriwa kama Mluya. Unajua watu wanaongea sijui James Orengo wako na malifunga. Wako na pull neck. Wewe kama unajua uko na pull neck unaongeleanga James Orengo kila siku, enda utahiriwe. Bwana, James Orengo si rika yenyu. James Orengo hata juzi ameenda nini yako na Gachagua. Shesikia kita Gachagua kwa mdomo yako. Bwana, kama una siasa unaweza ongelea, wachana na James Orengo. James Orengo anapiga siasa yake. Wachana nayo. Nikimalizia dakika tu moja. Mr. Speaker, unajua mmeleta hapa mada. Kuna mada ilikuwa inafaa mlete hapa. Sifuna leo ametolewa kama minority leader. Wamepatia ule jamaa anaitwa sijui Edwin Okech. Na hii muongelelei. Wacha niwaambie, Sifuna hata mumtoe, hata mumunyang'anye gari, kama Mungu aliomba, alisema Sifuna atakuwa president ama atakuwa vice president, Mungu ndiye anapangianga mtu maisha yake. Hata mimi sikuwa najua siku moja nitakuwa hapa Jacaranda. Mungu ndiye alipanga nitakuja hapa. Sasa wewe, Mungu ndiye anapangianga mtu maisha yake. Na mimi nataka kushtumu Waluya. Hata unapata mtu kama Mudavadi tumbe imefura kama balloon. Unapata mtu kama Atwoli, ni kuwa masichana wadogo wadogo wenye tunafaa tuoe. Hata huyo anamezea mate, lakini huyu ni wangu. Usijaribu. Yeye nitakutunga kisi ya matako. Na kuambia wao ndio wanafaa defend Sifuna, lakini wao ndio wameweka kuongelea Sifuna, Sifuna afukuzwe. Wacha niwaambie, Sifuna kama aliumbiwa atakuwa president. Hata ipite miaka ngapi atakuwa. Na Sifuna bado ni kijana mdogo. Sifuna hata Ruto akishinda, Sifuna bado 2032 bado ako na future. Sifuna hana 90 years kama Oburu. Oburu yeye sasa hii mwaka ikienda sasa ameenda. Yeye anaenda kuretire. Na Sifuna bado ako na 42. 42, which means Ruto akitoka bado ako 40. Wacha niwaambie, Waluya mshikeni kijana wenyu mkono. Mwache kuwa na hii mdomo mko nayo. Tumekupatia elfu, hata Mluya kumpatia 1000, anakaa kama ile nyaroa imenyonya ile kale kandama. Anatupa miguu hivi kwa sababu ya 1000. Bwana, nyinyi Waluya ni watu wajinga sana nyinyi manko wangu.
Hey, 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 inaitwa siasa. Sasa watu wafupi, Mr. Speaker, wanakuja kwa box pale.
Order, order, wacha ongea.
Asante sana Mr.